Asante. Kwa majina naitwa Remi Pascal Mkapa, katibu wa Mheshimiwa Mbunge Mwita Mwikwabe Waitara. Leo ni mwendelezo kama ilivyo kawaida yetu, ni viwanja viwili viwili, na sasa hivi tuko katika kiwanja cha Ingwe Sekondari kata ya Kemambo ambapo tumefanyia mchezo huo, lakini leo inacheza kata ya Matongo na kata ya Nyamwaga, na hapa Nyamwaga iko ugenini. Lengo lake ni nini Mheshimiwa Mbunge? Kama nilivyosema tangu mwanzo, ni furaha na uhusiano na mshikamano.
Shukuru sana kupewa fursa hii. Kwa majina naitwa Francis Mwita, ni katibu wa vijana kata ya Matongo. Binafsi nichukue fursa hii ya kipekee sana kumshukuru Mheshimiwa Waitara kwa kudhamini mashindano haya, lakini pia nitoe taarifa kwamba mpaka wakati huu Matongo naongoza, na nipende kuwapatia wanaokuja kushindana na Matongo, timu zingine zinazokuja kushindana na Matongo kwamba zijiandae vizuri. Matongo inacheza mpira, Matongo iko makini, na yoyote atakayejichanganya kwa kweli sisi tunaweza kumpitia. Lakini pia nipende kuwapongeza sana wachezaji wa kata ya Matongo, wamejitoa sana, wanaendelea kucheza kwa nidhamu, wanaendelea kujituma. Binafsi mpaka wakati huu nina imani kwamba tutapata ushindi, na hata kufikia mwisho wa mashindano sisi tunaenda kuchukua ushindi wa moja kwa moja.
Mimi naitwa Boniface Waitara Mwita, katibu wa CCM kata ya Matongo. Awali ya yote, kwanza mimi nipende kutoa pongezi kwa Mheshimiwa mbunge kwa kuanzisha ligi hii ya Waitara Cup.
Makosa goli hapo.
Waitara Cup ni timu ambayo kwa kweli imeleta hamasa kubwa kwa upande wa vijana, na jinsi inavyokuja na inavyoonekana katika mwitikio, tutapata wanachama wengi na vijana wengi wataitikia mwito huu. Ikijitokea tena fursa kama hii, itakuwa imetusaidia hata sisi upande wa chama kwa kupata vijana wengi hata kutoka upande wa pili. Kwa hiyo ni jambo jema sana ambalo limejitokeza na tutaendelea kulisupport, isipokuwa tutaomba kipindi kingine tena tupate fainali ya ligi kama hizi. Nafikiri Mungu atatenda.
Naitwa Doto Manyeli Lino, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM kata ya Matongo. Ni mwenyekiti wa timu inayocheza siku ya leo ambayo inacheza timu ya kata ya Nyamwaga na kata ya Matongo. Mimi ndo mwenyekiti wa CCM wa vijana kata ya Matongo. Na maana timu inayocheza hiyo ni timu yangu. Kwa kweli binafsi mimi kwa kweli nashukuru sana kwa michezo hii iliyokuja kwa sababu imetuletea yani uhusiano mzuri baina ya vyama, yani chama tawala na vyama vingine. Na maana kwa kweli baada ya kuletwa hii michezo haijashirikisha chama peke yake, Chama cha Mapinduzi peke yake, imeshirikisha vyama vyote. Tumepata viongozi, yani vijana kutoka vijiji tofauti tofauti, kijiji cha Matongo, Mjini Kati, Nyabichune na Nyangoto. Na maana tumeleta mahusiano ya vijiji vyote vimeingiliana kwa ajili ya kufanya mahusiano. Na binafsi kwa kweli michezo inapokuja sehemu fulani lazima inaleta amsha amsha. Sasa ni kwa kweli kwenye kata yangu naona kwa kweli kuna uchangamfu fulani uliojitokeza kutokana na hii michezo iliyoandaliwa na Mheshimiwa Mbunge. Kwa kweli Mheshimiwa Mbunge amebuni jambo jema sana la kuwaunganisha wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wa chama. Ningependa tu labda niongelee kwa upande wa nani wa mchezo hapa kwamba kinachotakiwa ni kuongeza juhudi tu kwa wachezaji wangu, na waomba waongeze juhudi pale panapohitajika na kujitolea. Wawe na moyo wa kufanya mazoezi mara kwa mara kwa ajili ya
Sahihi. Kwa majina anaitwa Francis Mwita, ni katibu wa vijana kata ya Matongo. Binafsi nichukue fursa hii ya kipekee sana kwanza kumpongeza Mheshimiwa Waitara kwa kuanzisha mashindano haya, maana kama unavyojua michezo ni afya, michezo inaleta urafiki, michezo inaleta mahusiano. Lakini pia nizungumzie michuano hii kwamba mpaka kufikia wakati huu kata ya Matongo tunacheza katika hatua ya kwanza, bado inaelekea vizuri, inafanyika vizuri, lakini tunachoweza kuongezea zaidi kwamba wadau katika kusapoti michezo hii hasa katika kata ya Matongo wajitokeze kusapoti, maana michezo siku kadri tunavyozidi kwenda michezo itakisaidia kukipatia Chama cha Mapinduzi ushindi, hatimaye Chama cha Mapinduzi tukaweza kushinda kwa kishindo. Kwa binafsi kama katibu nizungumze kwa uchache kwamba kinachopaswa kufanyika ni kwamba sheria za mpira, kanuni za mpira zizingatiwe.
Jina naitwa Abeli Deogratias, ni kocha wa timu ya Nyamwaga. Binafsi tumejiandaa vizuri, vijana wako vizuri. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba tutatoa ubingwa wa Waitara Cup.
Sisi kama Matongo tumejipanga vizuri kwa ajili ya hii ligi na tuna uhakika kwenye hii ligi sijaona bado timu ya kutusumbua.
Labda hatujui kwa mbeleni, labda kama wanaweza kuchukua vijiji vingine sawa, au wajiunge wote pamoja waje tushindane nao, lakini sisi kama Matongo tulivyojipanga, tunataka tuoneshe mfano kwanza jirani zetu Nyamwaga jinsi mpira unavyochezwa, kwamba tujaja kulima ndizi hapa. Kwa baada ya hapo wengine waje. Mwitikio sio mbaya, mwitikio ni mzuri kwa vijana, wanajitokeza, wanaonyesha vipaji vyao. Namshukuru Mungu. Nachoahidi mashabiki na kuambia pia wategemee mambo mazuri. Sisi kama Matongo tuna uhakika tunachukua, yani kombe linabaki kwetu sisi kama Matongo. Tuna uhakika wa 100% tunachukua ile kombe. Kubwa tu tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie nguvu na neema na baraka zake tuweze kufikia malengo yetu tunayopanga.
Karibu kaka. Asante. Kwa majina naitwa Abeli Deogratias, ni kocha wa timu ya Nyamwaga. Mungu ni mwema. Mechi ya kwanza tulipata ushindi goli 4-0. Kwa mpaka sasa hivi tuna pointi 3 na imani hata mechi ya leo Mungu atajalia tutaondoka na ushindi.